Akisoma hukumu za watuhumiwa hao, mwendesha mashtaka wa uhamiaji mkoa wa Pwani Fadhili Festo Msambo amesema kufuatia makosa hayo mahakama imewapa watuhumiwa hukumu hiyo kwa kuzingatia maelekezo ya sheria ya uhamiaji ya namba 54 ya mwaka 2016.
Kwa hiyo jumla ya watu leo waliokwenda mahakamani ni 201, na waliofungwa baada ya kukutwa na hatia na mahakama ni wa Ethiopia, jumla yao walikuwa ni 183 na Mtanzania mmoja amekutwa na hatia, amefungwa kwenda jela miaka 20 au kulipa faini ya milioni 20. Na katika Watanzania wawili, Mtanzania mmoja amekana shtaka. Kwa hiyo upande wa mashtaka sisi tunajiandaa tu kwa upelelezi ili kusudi tukikamilisha upelelezi mnamo tarehe 15 mwezi wa 12 shauri hili litaendelea mahakamani.
Mtuhumiwa mwingine ambaye amekutwa na hatia ya usafirishaji wa wahamiaji haramu ni Hamisi Halfani Jumaa, mkazi wa Tanga mjini, eneo la Kwaminchi, mwenye umri wa miaka 25. Mtuhumiwa mwingine ambaye uchunguzi wake unaendelea kufanyika ni Thomas Maduma mwenye umri wa miaka 50, mkazi wa Tanga, ambapo mnamo tarehe 12 ya mwezi Novemba anatuhumiwa kujihusisha na kosa la kutumia pikipiki yake mwenyewe yenye namba za usajili CHF MC 531 kusafirisha wahamiaji haramu kutoka Tanga kuelekea Chalinze mkoani Pwani. Mariam Songoro, Azam News, Bagamoyo, Pwani.